Vipi?
Bwana, mambo ni vizuri kabisa, labda ni kwako tu.
Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui kwako na familia.
Kiukweli mimi kiujumla ninamshukuru Mungu wa mbinguni ni kwamba anaendelea kunitetea na kunipigania kabisa. Ninamshukuru Mungu kwa ujumla kabisa, pamoja na kukuona wewe pia ukiwa umeonana na mimi katika sehemu hii.
Naam, kwanza tuanze kwenye harakati za uimbaji wako ama harakati za muziki wako.
Yes.
Zilianzia wapi?
Katika harakati ya uimbaji wangu kiujumla naweza nikasema kwamba nilianza katika uimbaji wangu ulianzia katika wale watu wa duniani kule kwa kipindi hicho, yani nilikuwa nafanya mziki wa dunia wakati huo, lakini ukafika mwezi fulani Mungu akanikumbuka, au mwaka fulani Mungu akanikumbuka, na huo mwezi ulikuwa unasemekana katika redio wapo ya kwamba kuna mwezi wa kukumbukwa na Bwana, na sikumbuki ule mwaka ulikuwa ni mwaka gani, lakini Mungu akanisaidia akanibadilishia uimbaji na nikawa ninaimba nyimbo za kumtumikia Mungu au za kumsifu Mungu, maana nilikuwa nasifu vitu vingine.
Naam, ulianza kuishi maeneo haya haya pwani, pwani huku wanapahitaji sijui kwanza. Hebu niambie bwana wanapahitaji.
Ni kwa hapa mahali tulipo kwenye mkutano panaitwa Nyamwimbe, lakini mimi maisha yangu yako pale wanaita Mipilani. Nilianza huduma pale pale Mipilani na ndipo nilipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu, na nikaanza huduma hiyo na Mungu akaendelea kunitetea mpaka kufikia wakati huu hivi nilivyo.
Naam, kuna faida gani kati ya kuimba nyimbo za duniani na nyimbo za kumuinua Mungu?
Faida ambayo ninaiona kwa nyimbo za duniani na nyimbo za kumwimbia Mungu, ninaona katika faida iliyokuwepo kubwa kabisa ni faida ya kumwimbia Mungu. Maana ninapomwimbia Mungu, Mungu naye ananifanya kuwa wa viwango vingine. Na hata leo hii siamini kama ningeweza kuzungumza na waandishi wa habari kuja kufuatilia habari zangu huku vijijini niliko.
Na ni vijijini kweli ninapoishi, na si masiara kwamba kusema ni mjini, ni vijijini haswa.
Yes. Ni kweli.
Naam. Ngoma yako ya kwanza ilikuwaje kwaje mpaka ukaiandika na inaitwaje na nini kilisababisha ukaiandika ngoma hiyo? Maana wengi waimbaji wa injili mnakuwa na sababu za kuandika nyimbo.
Ni kweli kabisa, lakini mimi kiujumla naweza nikasema kwamba Roho wa Mungu ndio anayefanya kazi pamoja na mimi na ndio aliyenisaidia kuandika wimbo wa kwanza mpaka wa pili na mpaka sasa kwamba nina albamu. Mungu amenisaidia kuwa na albamu, lakini bado nipo tu katika wakati fulani fulani hivi bado sijakamilisha vizuri yani, lakini nahitaji sana support ya Watanzania.
Naam, hebu tupe kapela kidogo ya nyimbo yako moja nzuri nzuri ambaye mtazamaji anakuona pale anasema nitaitafuta hiyo nyimbo ama nitamtafuta Cosmas Raisi niweze kusikia nyimbo yake ama niweze kuwasiliana naye.
Amina, amina. Wimbo ambaye nitauweka hapa au nitauimba kidogo kwa kapela kidogo ni wimbo ambayo upo katika Nimekukimbilia, na huo wimbo huwa ninaimba hivi: Nimekukimbilia Mungu wangu ili nisiaibike, nimekukimbilia Yesu wangu ili nisiaibike. Yes.
Naam, moja ya tone nzuri na binafsi nimefurahi sana kusikia hiyo nyimbo.
Yeah.
Na YouTube tunakupata kwa jina gani?
YouTube unanipata kwa jina la Cosmas Raisi. Ukiingia hapo ukiandika Cosmas Raisi na wimbo Nimekukimbilia unaupata vizuri huo wimbo. Nasikia kubarikiwa pia.
Naam, pia ningependa useme neno moja kwa mchungaji anayekulea, jamii inayokutazama kupitia Costa TV.
Yes. Kiujumla mimi naweza nikasema kwamba ninamshukuru Mungu kwa kumpa mchungaji malezi mema ya kutulea sisi ambaye tuko chini yake. Lakini pia Mungu azidi kumuongezea zaidi, maana anatulea vizuri, anatutunza vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Amen.